Jamani, kwa hiyo tutampangia Mungu ratiba sisi ya namna ya maisha sisi, tutampangia Mungu kweli?
Hapana.
Tunaposema jamani tuheshimu neno linapopita, kwa mfano hili likikupata kwenye ukurasa wako, ni wakati ambao yamkini kesho hutafika. Kumbe ilikuwa ni neno ambalo leo unaposema kwamba neno hili limenipata, e Mungu, kwenye ukurasa huu naomba Baba unisamehe, sitarudia haya ninayoyafanya kanisani, haya yanayofika mahali nafanya kama sio mtumishi, kama sijaokoka, kama sijaitwa, ninayaacha leo, niwe mtu ambaye nimekuwa sababu ya kanisa lenye nguvu, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye kushuhudia wokovu. Tuwe ni sehemu, baada ya kushuhudiana mabaya, tushuhudiane wokovu na Roho Mtakatifu. Kila wakati tu mtu mnashuhudia mwenzio ubaya, unamshuhudia mwenzio mapungufu, unamshuhudia mwenzio madhambi. Sasa mtashuhudia naye madhambi na wewe una ya kwako, kwa nini ushuhudie? Jamani, tuache huko, tushuhudiane kwamba jamani tumekosea wapi, tushikamane pamoja, injili iweze kwenda mbele, kanisa la Bwana lifike mahali liwe katika nafasi. Inua mikono yako juu. Sema pamoja na mimi sala hii. Sema, Ee Yesu,
Ee Yesu,
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako.
Ee Yesu, nimesikia neno lako.
Ee Yesu, nimesikia neno lako.
Nami nimekubali kwamba mimi ni mkosaji.
Nami nimekubali kwamba mimi ni mkosaji.
Mimi nimetenda dhambi kwa kuyafanya mambo yale ambayo sikutakiwa kuyafanya.
Mimi nimetenda dhambi kwa kuyafanya mambo yale ambayo sikutakiwa kuyafanya.
Nimelitukanisha jina lako.
Nimelitukanisha jina lako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ni mambo mengi niliyoshiriki kwa maneno, kwa vitendo, kwa vikao, ambavyo Bwana sikustahili kukaa katika vikao vyao waliokusema vibaya.
Ni mambo mengi niliyoshiriki kwa maneno, kwa vitendo, kwa vikao ambavyo Bwana sikustahili kukaa katika vikao vyao waliokusema vibaya.
Yesu na watumishi wako.
Yesu na watumishi wako.
Ee Yesu, unisamehe.
Ee Yesu, unisamehe.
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 Unioshe.
Unioshe.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Unitakase.
Unitakase.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Niwe safi.
Niwe safi.
Nia yangu, dhamiri yangu, nafsi yangu, roho yangu, nikutumikie wewe.
Nia yangu, dhamiri yangu, nafsi yangu, roho yangu, nikutumikie wewe.
Niwe na utayari wa kutumika kwa wakati wote unaofaa na usiofaa.
Niwe na utayari wa kutumika kwa wakati wote unaofaa Na usiofaa.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Wakati ule mgumu na wakati ule usio mgumu.
Wakati ule mgumu Na wakati ule usio mgumu.
Niwe tayari kutumika shambani mwako, kubeba ushuhuda wa jina lako Yesu.
Niwe tayari kutumika shambani mwako, kubeba ushuhuda wa jina lako Yesu.
Roho Mtakatifu, nisaidie kuyabeba haya, maana kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu siwezi, maana haya sio mambo ya kawaida, ni mambo ya rohoni ambayo hayo shetani hataki kuona mtu ambaye anatembea katika utimilifu wa neno la Kristo.
Roho Mtakatifu, nisaidie kuyabeba haya, maana kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu siwezi, maana haya sio mambo ya kawaida, mambo ya rohoni ambayo hayo shetani hataki kuona mtu ambaye anatembea katika utimilifu wa neno la Kristo.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kuondokana na kiburi, kuondokana na dharau, kuondokana na matendo mabaya, kuondokana na kukimbia ibada,
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kuondokana na kiburi, kuondokana na dharau, kuondokana na matendo mabaya, kuondokana na kukimbia ibada, kukimbilia ibada nyingine ambazo sio Mungu, ni za udanganyifu na tamaa za dunia hii Vuta huko.
kukimbilia ibada nyingine ambazo sio Mungu, ni za udanganyifu na tamaa za dunia hii zimenivuta huko. Naomba uniponye, unirejeshe kwenye madhabahu yako, niitwe mtumishi, niitwe mtumishi, tena mtumwa wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu, Amen.
Naomba uniponye, unirejeshe kwenye madhabahu yako, niitwe mtumishi, niitwe mtumishi tena mtumwa wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Shika kifuani mwako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, umesikia maungamo haya e Bwana, umesikia toba hii e Bwana. Kila kinywa Baba kimekiri, kila mtu amekiri kwamba Bwana yeye hawezi chochote, bali Roho Mtakatifu unaweza kwa ajili yake. Utamkumbusha dhambi, utamkumbusha kukimbia dhambi, utamkumbusha kuacha dhambi, utamkumbusha kuvumilia magumu, utamkumbusha kuvumilia mateso kwa ajili ya jina la Bwana. E Bwana, utamsaidia kuvumilia kwenye wakati mgumu, kuvumilia kwenye furaha na kuvumilia kwenye huzuni. Mungu utamfanya kuwa sehemu ya ushuhuda. E Bwana, ukamwanzishie ukurasa mpya e Bwana wa utumishi wake ndani ya kanisa hili, wa utumishi wako Baba Mfalme katika moyo wake, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, naomba msaada wako e Bwana ukamjilia kila mmoja. E Yesu, sifa zako zikajae kwa mtu huyu. E Yesu, sifa zako zikaingie kwa mtu huyu, kwa baba huyu, kwa mama huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu, kwa mtoto huyu. Sifa zako e Bwana zikatawale maisha yake e Bwana, anapokwenda, anapotoka, anapoingia, anapokaa, anapoinuka, anapolala, anapoamuka, anapoenda kazini, anapoenda biashara yake, anapoenda kwenye kibarua chake, anaposimama na ndugu zake, anapoongea na jirani zake, anapoongea na rafiki zake. E Bwana, jina lako liwe ushuhuda ndani yake. Uwanja ubadilike, uwanja wa mapambano uondoke kwake, uingie uwanja wa Injili ndani yake Bwana. Asipambane na Injili, bali aipambanie Injili. Asipambane na Injili kuileta Injili chini, bali akaipambanie Injili kuileta Injili juu. Jina la Bwana lisitukanwe, jina la Bwana liinuliwe Baba katika maisha yake, katika jina la Yesu. Mungu, tuanzishie ukurasa wa maisha mapya katika jina la Yesu Kristo, amen.